Na katika watu ambao wameharibikiwa kabisa, pengine wasitambue, wako watu wanafunga safari kwa ajili ya kwenda kufanya utalii nchi mbalimbali, lakini hawaweki mafungu ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Na kuna watu wanaweza kuhudhuria kwenda katika nchi tofauti kwa ajili ya kuhudhuria kombe la dunia, wanaweka mipango na mikakati kwa ajili ya kwenda kutazama mpira, lakini mtu huyu ameghafilika, wala hajajiwekea mkakati wa kwenda kuzuru nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mji wa Makka. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Na ni wajibu kwa watu kwenda kutekeleza ibada ya hija, na atakayekanusha asiende hali ya kuwa ana uwezo ama asiweke mikakati ya kwenda kutekeleza ibada hiyo, basi anatakiwa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu sio muhitaji, bali kila mnachokifanya kinakuwa ni kwa ajili ya manufaa yenu wenyewe. Ndugu zangu katika imani, tunapozungumza swala la uwezo, kila mmoja anaweza kujitazama katika maisha yake akafikiria swala la uwezo. Yako mambo mengi kwenye maisha yetu yanahitajia uwezo, lakini kuna watu ambao wamejiwekea mikakati wakaingia katika kundi la watu wenye uwezo kwa masala yetu ya dunia. Fikiria kwa mfano, katika maisha yetu tunahitaji makazi. Watu wamejiweka vizuri, wamepata majengo na wamejenga. Ukitazama jengo alilojenga linabeba milioni karibu 50 wa ziada, lakini hajawahi kuishika milioni 50. Kwa sababu gani? Kwa sababu atajiweka katika watu ambao hawana uwezo, ila kimkakati ameweza kuweka shilingi milioni 50 ambayo imeweka nyumba yake iko pale. Kuna watu wanahitaji vipando, wamenunua magari, anaweza kujiwekea utaratibu akajiwekea kidogo kidogo mpaka akapata kila anachokitaka. Lakini ajaban, jamii ya Waislamu unaweza kukuta kwamba pamoja na ibada hii ya hija kueleza umuhimu wake, bado anaamini kwamba mpaka anakufa haweki mikakati wala hana utamaduni wa kusema kwamba ninakupia kwenda kutekeleza jambo fulani, walau kwa nia na kudhihirisha nia kwamba nimefungua kisehemu na kibubu changu ambacho naweka kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Ikitokea nimekwama, kumetokea jambo limeibuka, basi nitatoa kidogo nitatumia, alafu niendelee na utaratibu. Na huenda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa njia hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiona nia yako kwa dhati, akakukamilishia, ukaenda kutekeleza ibada ya hija katika njia ambayo wala haukuitarajia. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yule atakayemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye Allah atamtoshea. Waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja, na anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anampa njia ya kutoka kwa sababu ya nia yake na dhamira ya dhati akaidhihirisha kwa matendo. Waja wengi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaweka mikakati ya kutosha katika maisha yetu ya dunia, lakini hatujaweka mikakati ya kutosha katika mambo mengi yanayohusu dunia, akhira yetu, katika mambo mengi yanayohusu dini yetu. Nitumie hotuba hii kukuombeni, lakini pia kujihimiza kwamba hebu na tuweke mikakati na dhamira ya kutosha na tufanye kimatendo kumuomba, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa askari wake atakaotuita kwenda katika viwanja vitukufu vya Makka katika siku za usoni. Ndugu zangu katika imani, sisi hatukupata nafasi ya kuwa katika viwanja vya haram Makka. Wenzetu wako ambao wamekwisha tangulia na wako wengine ambao hivi sasa wana kwenye hima hima za kuhakikisha wanahudhuria katika viwanja vya Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Wengine wamekwisha tangulia, lakini wengine katika nchi yetu au katika maeneo tofauti wako katika maandalizi. Ndani ya siku mbili hizi watakuwa tayari wanaingia katika viwanja vya Makka. Sisi hatukupata bahati hiyo kwa nyakati hizi, lakini ndugu zangu katika imani, tunahitaji kuweka nia na kuweka mikakati na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitufishe isipokuwa tumehudhuria katika viwanja hivyo vitukufu vya Makka. Lakini ndugu zangu katika imani, yako baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ametuhusisha sisi ambao hatukupata bahati ya kuwepo katika viwanja hivyo, lakini tumehusishwa katika baadhi ya matendo wanayoyafanya wenzetu, lakini baadhi ya matendo wao wasifanye, tukapewa sisi tufanye kwa ajili ya kuungana nao katika mambo haya. Moja ambalo liko kwetu hivi karibuni ni suala la kufunga Arafa, kwa maana siku ya tarehe 9 ya Dhulhijja tunatarajiwa kuwa miongoni mwa watu ambao tukifunga tunakuwa tuko pamoja na wenzetu ambao wamesimama katika uwanja wa Arafa. Na so far kama tutaizingatia vizuri hii siku ya Arafa na tukaweka nia ya kuungana na wenzetu, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akatulipa malipo sawa na wenzetu ambao watakuwa wamesimama katika uwanja wa Arafa kwa wakati huo. Lakini pia tumepewa suala la kuchinja. Wenzetu baada ya kutoka Arafa wanakwenda Ihimahima kulala Muzdalifa, na wakitoka Muzdalifa asubuhi na mapema wanakwenda kwa ajili ya kutupa mawe katika jamara, lakini pia kunakuwa na tukio la kuchinja. Moja ya tukio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusisha ni tukio la kuchinja. Na kwa kule huenda wao wasichinje wenyewe kwa sababu ya ule ugumu na kulingana na idadi kubwa ya watu. Wao wanachofanya wao wanalipia, alafu watu wanawachinjia. Lakini watakacho jua kwamba amechinjiwa, maana yake ni kwamba watu wote watapata lile fungu lao. Kila watu watapata mafungu yao kwa mujibu wa maeneo ambayo wamewekwa. Sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa pia hiyo fursa ya kushiriki katika ibada ya kuchinja, japo hatuko kule katika mji wa Makka. Lakini haya matukio ambayo tumehusishwa ni matukio ambayo yanakuwa ni muhimu kabisa. Kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-hajju Arafa, hija ni Arafa. Kama mtu atakwenda hija akafanya matendo mengine yote lakini hakufika Arafa, basi huyu hija yake haikutimia. Mambo mengine anaweza kuwa na udhuru kadhaa kadhaa, lakini Arafa, al-hajju Arafa, hija ni Arafa. Lakini hilo ndio tukahusishwa na sisi huku tufunge walau tuungane katika siku hiyo. Lakini pia siku ya tarehe 10 Dhulhijja inakuwa ndio inayohusika kufunga masiku 10 ya Dhulhijja, na hapo hapo anapatikana Eid al-Udhiya, kwa maana ya Eid ya kusherehekea haya masiku 10 yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na inafungwa na suala la kuchinja. Na katika kuchinja hapa pana masiku, yani kuna siku hiyo ya 10, lakini pameongezwa na masiku matatu ya tashriq, 11, 12 na 13. Lakini ndugu zangu katika imani, katika mazingira ya Tanzania bado tuna shida kubwa sana ya kisaikolojia katika mambo yote ambayo yamewekewa kigezo cha uwezo. Watu wengi bado wanapenda kukaa katika eneo la kutoweza. Hili ni tatizo kubwa sana kisaikolojia, lakini pia ni udhaifu wa imani. Ukitaka kujua, kama tulivyosema, katika upande wa uwezo wa kwenda hija tukilinganisha na makubwa tunaoyafanya kwenye maisha, hata ukija kwenye jambo la kuchinja, tulisema hata mwaka jana, ambao matarajio yetu ni kwamba kama mtu angekuwa ana mazingatio juu ya masikukuu haya na umuhimu wa kuchinja katika msikiti huu, pengine robo tatu wangefika sehemu ya kuchinja. Lakini ajaban, kila mtu anajiweka kwenye kutoweza. Taban, Lazima wapatikane watu ambao hawawezi kweli kabisa, lakini kuna watu wengi wanajiweka kwenye kundi la kutoweza, sio kwa sababu hawawezi, bali hawana mikakati kabisa, na psychologically wamejiweka kwenye eneo ambalo wao hawataweza. Kwenye maisha yetu, upande wa kina mama kule ndio nimeona zaidi, sijui na upande wa kina baba kama watu wanatafuta nguo ya sikukuu kwa ajili ya kwenda wanakwenda wanasema wanabandika kibiashara. Anakwenda ameona nguo ameipenda, alafu anasema hii mimi inauza shilingi ngapi? Anaambia 80,000. Inauza shilingi ngapi? 150,000. Sasa basi nitabandika kidogo kidogo. Anabandika ile nguo inaondolewa pale, hainunuliwi tena. Maanake kuna mtu anaendelea kuinunua kidogo kidogo. Kwa hiyo ikikamilika 150,000 anakwenda kuchukua nguo yake. Ya nini? Ya kuvaa tu, ama ni sikukuu au ni kwenye sherehe. Huyu mtu kwenye maisha ya kawaida ukimtafuta kwenye dini, yuko kwenye kundi la wasioweza, na atakwambia hawezi, lakini akiipania nguo haikosi. Sasa hapo unajiuliza, hivi kwa Mwenyezi Mungu unaendaje kusema kwamba ulikosa kununua mbuzi wa shilingi 120,000, au kujiunga na wenzako ukalipa kidogo kidogo mpaka ukapata shilingi 100,000, mkapata 700,000 kwa pamoja, mkaenda kununua ng'ombe. Imagine. Kwa wanaume ni simu. Natolea mfano wa vitu ambavyo kila mtu anaweza kuwa ni muhanga wa jambo hilo. Amekusudia kununua simu, anaweza kuweka kidogo kidogo na akapata, akaenda kununua ile simu anayoikusudia yeye. Mkija kwenye maisha ya kawaida ya masala ya dini, atakwambia yeye ni katika watu wasioweza. Hivi ndivyo tulivyofanywa, na sijajua nani aliyeturoga katika sehemu hiyo. Kwa hiyo unaweza kushangaa msikiti hivi umejaa hapa. Tunazungumzia walioko msikitini tu hapa, tuwaache watu wa nje. Yaani sisi tukisema kwamba tunaamua kuchinja, tungetegemea kwa uchache kabisa tunakata kwenye huu mstari wa hizi nguzo, tuseme kwamba watu wote hawa wanachinja. Lakini hivi tunavyozungumza, kuna mtu ameshatia nia kabisa kwamba yeye hawezi, yaani yeye hayumo kwenye watu wanaoweza, yaani hajioni kabisa kwamba ni katika wanaoweza. Lakini wakati huo huo likihitajika jambo fulani, anajikusanya kusanya fasta, analipa, anapata kile kitu. Hii ni tatizo la kuvipa vitu kipaumbele. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na yeyote anayeadhimisha matukufu ya Mwenyezi Mungu, basi huyo ana moyo wa kicha Mungu. Na kama hauna dasturi ya kuadhimisha matukufu ya Mwenyezi Mungu, una mapungufu katika uchamungu wako. Namuomba kila mmoja wetu katika sisi ajitathmini vizuri, kitu gani kinachomzuia kuchinja katika siku ya tarehe 10, 11, 12 au 13? Kitu gani kinachomzuia? Ni mangapi yanayohitaji 100,000 akiyawekea mkakati ndani ya mwezi mmoja anakuwa ametimia? Na tumejua kwamba tunaelekea huko, lakini bado kuna watu wanaweza kujiweka katika eneo la kutoweza. Nasema wapo kwa mujibu wa Qur'ani, wapo wasioweza, lakini wapo ambao ni saikolojia tu ndio inayowafanya wasiweze. Ndugu zangu katika imani, katika ibada hii ya kuchinja, Mwenyezi Mungu wala hahitaji damu zetu. La yanala Allah luhumuha wala dimauha, hahitaji damu za wanyama wala hahitaji nyama zake, lakini anahitaji kutanguliza uchamungu katika hiyo nyama, katika uko kuchinja. Inakuwa ni sehemu ya kumshukuru Allah, inakuwa ni sehemu ya kushare na wenzako. Allah asema fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir wa at'imu al-qani' wal-mu'tar, kuleni katika sehemu hiyo ya nyama ambayo nyinyi wenyewe mmefanya kwa ajili ya Allah, Lakini Allah anasema kuleni pia katika hiyo sehemu ya nyama. Na yamewekwa haya masiku matatu, masiku manne haya yawe ni kwa kula nyama tu. Maeneo mengine yanaita kula mishkaki, yani maanake ni nyama zinafanywa kwa namna tofauti, za kuchoma, za rosti, za nini. Kuleni hapo, lakini pia muwalishe watu wasiojiweza, mafakiri na wahitaji wengine. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wacha Mungu wayut'imuna ta'am ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura. Moja ya sifa ya wacha Mungu ni kuwalisha watu chakula, tena kile wanachokipenda. Na ndio maana ikaja kwenye kuchinja, umchague mbuzi mzuri mwenye sifa zote ambazo ni za uzuri, uwalishe watu chakula unachokipenda, miskinan, maskini, mayatima na wafungwa, au watu wengine ambao wana hali duni za kimaisha. Kisha kwenye nyoyo za watu wanaolisha wanasema katika nyoyo zao, innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunakulisheni ni kwa ajili tu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaa wala shukura, hatutaki kwenu nyinyi kupata malipo hata kiwango cha shukurani, sisi hatutaki. Nini? Sisi tunaogopa siku nzito kabisa, siku ya Kiyama. Na Allah anasema kwa kufanya hivyo wakawalisha watu wanachokipenda na wakawa katika nafsi zao wana dhamira njema kabisa za kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, basi Mwenyezi Mungu atawakinga siku hiyo ya Kiyama, atawakinga na shari ya siku hiyo. Siku ya Kiyama inafahamika vizuri, matukio yake sio ya kawaida, lakini moja ya watu ambao Mwenyezi Mungu amebeba dhamana ya kuwanusuru ni watu wenye desturi ya kuwalisha watu katika kile wanachokipenda. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah atawaokoa na shari ya siku hiyo ya Kiyama. Walaqahum nadratan wa surura, na atawakutanisha wakiwa wanatazama zile neema walizoneemeshwa siku hiyo. Wasurura, watakuwa ni watu wenye furaha sana, watakuwa ni watu wenye furaha kubwa kabisa kwa yale walioyafanya kwa ajili ya wenzao. Sasa mara nyingi tunaweza kuchukulia vitu hivi ni vya kawaida sana. Tujifunze kutoka kwa wenzetu. Watu wanatoka nchi za nje, kwa maana imefika pahala kwa huko waliko hakuna watu wa kuwapa, wanalazimika kutoka kwenye nchi zao waende kwenye nchi ambazo bado zina utamaduni wa kupewa. Wanakuja huku. Sasa hivi tukiongea wanyama ni ghali kweli. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wametoka huko wamekuja huku, wanachukua, wana hamu ya kulisha watu, kwa sababu wao wenyewe kwenye nchi zao hawana wa kumlisha, kila mtu yuko tayari kuchinja. Lakini ukija kwa mazingira wanayokwenda, wanatafiti wanaona kwenye nchi fulani wao hawajawa tayari, wao bado wanahitaji kupewa, wanakuja kwa ajili ya kutupa. Ndugu zanguni katika imani, tumepata bahati sisi katika msikiti huu tuna utamaduni pengine ambao haupatikani misikiti mingine. Hii nayo ni bahati, na tutaulizwa kwamba katika Eidul Udhiya, hebu watu wachange kwa pamoja, watu saba saba wapate ng'ombe, alafu tuwaite watu wote wanaotaka kuja kushiriki, na watu wote wenye uwezo na wasio na uwezo tuwe pamoja. Usiwaweke watu wasio na uwezo kupanga foleni, watu wakae pamoja, ionekane yule anaweza, yule ana uwezo, watu wote kwa pamoja tusaidiane, tule pamoja. Sasa hili jambo kulisapoti Njia peke yake ya kulisapoti ni mtu kujiwekeza katika swala la kushirikiana kwenye jambo hili, na kinachotokea umekuwa umesaidiwa. Lile fungu la pili na pengine la tatu, fungu la kwanza ni la kwako, lakini pana fungu la sadaka na zawadi, japo zawadi sio ya lazima, lakini ile la sadaka la kuwapa watu wasiojiweza unakuwa ushasaidiwa. Kwa hiyo pakichinjwa hapa, kila aliyechangia anakatiwa fungu lake la nyumbani, anapewa, anakwenda nalo, lakini yale mafungu mawili yanabaki hapa kwa ajili ya watu waliokuja kwa ajili ya kupata hicho chakula.